Tumebakisha bado miezi 6 ya ukusanyaji wa mapato. Zile halmashauri ambazo zimeendelea kufanya vibaya, naomba niwaambie wajitathmini. Wajitathmini. Na kwa sababu tumesema kwamba kigezo cha utendaji kazi wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, kigezo cha utendaji kazi cha waweka hazina na wakusanyaji wa mapato katika kipindi cha mwaka utaoisha mwaka 2018-19 itakuwa ni miongoni mwao ni swala zima la ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo niwasihi wakurugenzi kwamba taarifa yangu hii wajipate na itapatikana katika website yetu ya www.tamisemi.go.tz, wafuatilie kwa ajili ya kujirekebisha. Lakini hata hivyo tumesema ukusanyaji wa mapato ni jambo moja, matumizi ya mapato ni jambo lingine. Haiwezekani leo hii unaonekana wewe ni kinara wa kukusanya mapato, lakini hakuna chochote katika miradi ya maendeleo inaenda kufanyika katika yale mapato yaliyokusanywa. Na ndio maana nimeelekeza katika taarifa yetu ya mwisho, taarifa ya mapato ya mwisho itaonekana eneo la ukusanyaji wa mapato na miradi ya maendeleo iliyotekelezwa kupitia ukusanyaji wa hayo mapato. Kwa hiyo tutapata wale waliokusanya vizuri, lakini tutapata wale waliofanya vizuri kutumia mapato ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na hili naomba niwasisitize wakuu wa mikoa kama nilivyotoa maelekezo pale awali. Sasa wahakikishe wanasimamia na wanadhibiti matumizi ya fedha katika mamlaka ya serikali za mitaa. Fedha hizi zilizokusanywa jinsi gani zinaenda kujibu matatizo ya wananchi, na hususan katika kipindi cha sasa tukiwa tunajielekeza watoto kwa ajili ya kwenda shule, jinsi gani fedha hizi zinaenda kujenga madarasa, zinaenda kujenga matundu ya vyoo, kuimarisha miundombinu mbalimbali katika sekta ya elimu katika maeneo yetu. Lakini hata hivyo tumekuwa na changamoto kubwa. Tumeelekeza kwamba lazima tutumie mifumo ya elektroniki. Lakini uchunguzi tuliofanya hapa karibuni imebainika kuna watu wengine wanatempa na mifumo hii ya ukusanyaji wa mapato. Hao ni defaulters, wapo wengi. Na ndio maana nimetoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kupitia sekretarieti zao za mikoa waanze kufanya ukaguzi katika halmashauri mbalimbali jinsi gani mapato hayo yanakusanywa. Na pale itapobainika hatua haraka za kinidhamu na za kisheria, kama wale ambao ni matakwa tu ya kinidhamu ya kawaida, lakini wale ambao si wa kupelekwa mahakamani ambao wamefanya wizi wa makosa ya kijinai, hatua hizo ziweze kuchukuliwa mara moja. Imani yangu halmashauri mbalimbali zitaendelea kujirekebisha katika hili. Lakini hata hivyo naomba niwape pole sana wale wakurugenzi ambao mpaka leo hii wanasomeka wako katika chini ya 20%. Hii ni dalili kwao mbaya huko tunakokwenda. Kama watafunga na sura hii na kama hakutokuwa sababu nyingine ya kutosha, manake itaonekana kwamba hawatoshi katika nafasi zao hizo za ukurugenzi.